Na Mheshimiwa, tunataka tuzigusie Simba na Yanga ambazo ziko hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Pengine tupe mtazamo wako ushiriki wa timu hizi na ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunapeleka timu mbili katika hatua hii kubwa.
Kwanza kabisa ni kuipongeza Wizara ya Michezo na kuwapongeza wawekezaji wa kwenye hizi timu. Kwa kifupi tunaona kwa ujumla East Africa nzima, yani Afrika Mashariki nzima, bado Tanzania imekuwa inasimama vizuri kwenye upande wa michezo wa mpira wa miguu. Lakini vile vile ni kuangalia ubora wa timu zetu. Ukiniambia kwa nini tumeingiza timu mbili, ni kwa sababu wawekezaji wameamua kuwa serious na football. Ndio maana leo hii tuna timu mbili kwenye mashindano haya. Na ni kwa mara ya kwanza kwa nchi kama Tanzania kupata nafasi ya kuingiza timu mbili. Sio timu mbili tu, ni timu bora. Wote tunafahamu Simba ni timu bora, imekuwa ikiingia mara kwa mara. Leo hii Yanga imeenda kujiboresha, nayo imekuwa timu bora, nayo imeingia. Naamini tunafika mbali kama nchi.
Kwa ambavyo umeona Simba na Yanga zilivyo, Simba amepewa Al Ahly, Yanga amepewa Mamelodi Sundowns. Kwa rekodi ya hizi timu na kwa mafanikio ya hizi timu, wapinzani wao, kuna watu wana nafasi ya kwenda hatua inayofuata
Kwa uelewa wangu mdogo, mpira hauchezwi pia na rekodi. Mpira unachezwa uwanjani dakika 90. Mimi naamini Simba itafanya vizuri, naamini Yanga itafanya vizuri. Tuna ushabiki wa kuanza kuogopeshana au kutia wachezaji wetu hofu kwamba oh, Simba anacheza na timu kubwa, oh, Yanga anacheza na robo ya timu ya taifa ya South Africa. Lakini at the end of the day hata Yanga ina timu bora na Simba pia ina timu bora. Hili ni taifa letu wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza kama nilivyosema pale awali, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashuhudia timu mbili zikienda kuiwakilisha Afrika
katika hatua ya robo finali.
katika hatua ya robo finali. Lakini mimi naamini pia zitafanya vizuri kama timu, kwa sababu uwekezaji uliowekwa Simba, uwekezaji uliowekwa Yanga kwenye hizi timu ndio tunaenda kuzalisha hiki ambacho tunachokiona leo hii. Tumeiona Simba ikiishia robo finali miaka ya nyuma, tunataka tukaone ikienda kufanikiwa zaidi. Tumeiona Yanga ndio imeingia robo finali kwa hivi karibuni, sijui uko nyuma. Tunaamini inakwenda kufanya vizuri.
Ndio mara ya kwanza.
Kwa kuwa umesema mara ya kwanza, mimi sikuwa naijua, sijui sana stori za Yanga zaidi ya Simba, samahani. Kwa hiyo nayo pia na mimi naipa kete kwa sababu tunasherehekea Tanzania. Of course ni vilabu viwili tofauti, ni watani wa jadi, lakini tukienda kwenye hizi tournament tunasherehekea Tanzania.
Mheshimiwa, unadhani hii inaleta taswira gani katika soka la Tanzania na mpira wa Afrika kwa ujumla, kwa Tanzania imepeleka timu mbili katika hatua hii na ni kwa mara ya kwanza?
Afrika inatakiwa itutambue kama Tanzania tuna timu, sio? Lakini pia kwa sababu pia hata tuna bahati sisi mwaka 2027 tunakwenda kuwa na African Cup of the Nation hapa kwetu, na hata leo tulikuwa tunafanya kikao cha kukagua viwanja na kusaini mkataba wa ule uwanja wa Arusha. Kwa hiyo tunaona na mwaka 2027 wenzetu wa Kenya watakuwa ndani ya uchaguzi. Possibility ya sisi wa Tanzania yale mashindano yote kubaki hapa ni asilimia kubwa. Yaani watu hawawezi wakawa kwenye mbio na uchaguzi wakapelekewa soka. Tunajua historia yao ya uchaguzi wa nchi yao wenzetu, lakini sisi ni nchi ya amani. Tuna uwanja ule Arusha, tunamwona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wamejenga uwanja mpya na bado anaweka mwingine. Mheshimiwa Rais ameongeza kiwanja Arusha na ameelekeza kiwanja kingine kikatengenezwe kikaboreshwe, kile kiwanja Majimaji Songea. Bado unaona kabisa kama tunataka kuboresha viwanja vyetu ili tuweze kuwapokea hawa wageni kwenye mashindano ya Afrika. Sisi ni Tanzania. Mimi ni washauri na niwaombe wa Tanzania ambao wanashangilia Simba, wanashangilia Yanga. Sisi ni Tanzania. Tukapige mayowe kwa pamoja kwa ajili ya Tanzania. Hata itakapotoka timu moja, imetoka timu ya Tanzania. Mimi ni Simba, iko wazi, lakini mwisho wa siku sisi ni Tanzania. Ni hilo.
Mheshimiwa, labda mpaka sasa hivi kama serikali au wewe ambao uko kwenye kamati ya bunge, mpaka kufika kwa AFCON tutakuwa na viwanja vingapi ambavyo vinaweza kuchezewa mechi kabisa za mashindano ya AFCON?
Kulingana na wizara na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati, tuna possibility ya kupata viwanja Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza tuna karabati,
Maji maji Songea.
Majimaji Songea kinakarabatiwa, Zanzibar kile kilichopo na kinatengenezwa kingine cha pili, tunakuwa tuko vizuri. Lakini mpira au hii haipokei tu watu uwanjani. Mimi nilikuwa Ivory Coast kwenye yale mashindano, wageni wanakuja pia wanakaa maklabu na mahotelini. Tuongeze wawekezaji, waongeze mahoteli, clubs, nyumba za ibada ziongezeke, kwa sababu wanaokuja wana imani tofauti tofauti, wana watakaolala misikitini na watakaolala clubs. Yeah.
Sawa. Mheshimiwa, labda kwa upande wako tumekuwa tukiona pia nchi yetu imekuwa ikipata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa, kwa mfano kama ufunguzi wa michuano ya African Football League ilifanyika hapa na mafanikio makubwa. Kwa upande wenu ninyi kama serikali, inawapa faraja kiasi gani kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye kuboresha michezo na kuinua sekta ya michezo kwa ujumla?
Hili liko wazi la, yani tunaona kabisa Waswahili wanaona kama njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka, haina ukuta mbele, na ndio maana vitu vinakuja kwenye serikali ya awamu ya sita na dhama hizi. Nikisema hivyo kwenye mtu ambaye ana fikira ambayo iko positive atanielewa nikikwambia kama njia ya Rais Samia ni njia inayotoka. Tumeona ufunguzi ule amekuja wote CAF hapa, lakini pia tumepata nafasi kubwa ya kuandaa mashindano ya Afrika hapa zama za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa ni mwepesi wa kutoa. Ametoa pesa ya ukarabati ya uwanja zaidi ya bilioni 30 na, si ndio? Na ametoa pesa ya kutengeneza uwanja wa Arusha zaidi ya bilioni 200 na ametoa pesa ya kutengeneza uwanja Dodoma zaidi ya bilioni 100 na ametoa pesa ya kutengeneza hivi viwanja vya Mwanza, Majimaji. Unaona, ndio maana anazungumza njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka. Kwa vijana, mimi niongee, siongee kama mwanasiasa ukasema huyu jamaa anaita siasa. Tutazame njia inayotoka ndio njia inayofuatwa. Ukienda kugonga ukuta utaishia wapi? Njia ya Rais Samia ni njia inayotoka.
Sawa. Pamoja na hilo la mwisho mheshimiwa, ni kwamba wakati michuano ya AFCON inaendelea kule nchini Ivory Coast, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihudhuria kule, lakini pia Waziri Ndumbaro pia alikuwepo, na katika moja ya vitu ambavyo alisema ni kwamba tunajifunza uwenyeji wa michuano ya AFCON. Kwa upande wako, labda ziara ile imekuwa na mafanikio kiasi gani kwenu kuelekea michuano hiyo mikubwa ambayo inafanyika barani?
Kwanza nashukuru sana. Ile ziara ilitufundisha vitu vingi. Ivory Coast hakuna Kiswahili kabisa bro. Hakuna Kizungu kabisa. Lakini Tanzania tuna Kizungu na tuna Kiswahili. Kwenye swala la hospitality, Watanzania wenyewe tunajijua ni watu wakarimu. Naamini wakija mwaka 2027 hapa wataomba 28 wafanye hapa hapa kwa sababu ya sisi tulivyo wakarimu. Wakija wanaona vitu vingi, wanaona Zanzibar, wanaenda ku experience ile Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ame act, wanakuja kuiona live kwamba kile kiwanja cha pale Arusha kitakuwa kiwanja cha kihistoria, si ndio? Lakini hata hiki kiwanja ambacho leo hii tunakuja kukikagua hapa kinakwenda kubadilika, kinakuwa cha kisasa cha kihistoria. Hakuna mtu aliyewaza kama uwanja kama huu ambao unabeba watu zaidi ya elfu ngapi, 60, kutakuwa kuna internet wifi, kila mwananchi ana peruse na kudali vizuri kabisa.
60.
Haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais Samia, na thubutu kuendelea kusema vijana tufuate njia inayotoka ili tusikutane na ukuta. Njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka.
Inayotoka. Mheshimiwa, unadhani uwekezaji huu ndio unavutia hata timu ambazo ziko nje ya Tanzania kutamani kuja kucheza hapa Tanzania, mfano kama Al Hilal ambao wameomba?
Unaona hapa kama unafuatilia ligi ya nje, ligi yenye makelele ni ligi ya Uingereza, si ndio? Ukifuatilia ligi za Afrika, ligi yenye makelele ni ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kutamani kuwa hapa. Hata wale Mamelodi wanatamani wao wangekuwa Tanzania. Hata hao naniliu tunaocheza nao sisi Simba wale wanatamani kuwa hapa kwa sababu ya PR ya hapa ni kubwa sana.
Al Hilal.
Na PR ni kubwa kwa sababu pia, narudia kusema tena, utaniona mimi mwanasiasa. Vyombo vya habari vimepewa uhuru mkubwa wa kutangaza vitu vyao, si ndio? Na nikisema vinapewa uhuru, uhuru unatoka kwa njia gani? Wewe kijana, umefuata njia gani? Si njia inayotoka. Ndio maana uko hapa. Narudia tena, njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka. Ndio maana unaona hata watu wanakuja hapa leo hii. Hatujawahi kuwaza kuhost mashindano ya African nini. Lakini pia tuipongeze sana TFF. TFF inafanya vizuri sana. Tuna mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais wa TFF Karia anafanya vizuri sana. Tunaona mabadiliko makubwa kwenye michezo, na tunaona the way anavyoisaidia wizara baadhi ya mizigo yake kidogo kidogo, lakini pia tunaona anavyosaidia sekta ya michezo in general. Mimi nilipata bahati ya kwenda kutembea kile kiwanja chao cha Tanga.
na kile kiwanja chao cha Kigamboni. Unaona kabisa kama TFF wameamua kuwekeza kwenye michezo. Hatuwezi kuimba michezo leo hii tunamchukua mchezaji mwenye miaka 30 ndo anaanza kuwika. Anaenda kuuzwa wapi? Lakini leo hii kama tuna wachezaji wadogo wadogo ni rahisi kutengeneza timu nzuri. Lakini pia tumeweza sisi kama kamati kuiomba wizara na kuiomba serikali kwa ujumla itazame wachezaji wa Kitanzania ambao wako nje ya Tanzania, ambao wana sifa za kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Timu za wenzetu nyingi tumeona Kongo juzi. Wachezaji wa ndani ni huyu Mwamba anayechezea Simba Sport Club na yule mwingine aliyeondoka hapa yule sijui nani anaitwa huyo huyo.
Mayele. Mayele.
Lakini mwisho wa siku tunaona mfano mzuri wa wenzetu wamewekeza pia, si ndio hivyo? Lakini na sisi tunatakiwa tuangalie njia ya kuwekeza kwenye football. Tuna kila sababu ya kupongeza TFF, lakini tuna kila sababu ya kupongeza wawekezaji hawa GSM, Mo na wengine waendelee kuongezeka. Wanavyoongezeka hata hizi makelele za mwekezaji mmoja kuwekeza timu kama 10 yatapungua, lakini mwekezaji ana ruksa ya kuwekeza timu zozote kwa sababu timu zinahitaji wawekezaji, zinahitaji pesa. Yeah.
Asante sana mheshimiwa.
Mmetosheka.
Tumetosheka.
Hauna swali?
La mwisho kabisa kwa upande wangu, samahani.
Malizia.
La mwisho kabisa kwa upande wangu, ni ngumu mimi kukaa mbele ya kamera hizi bila kuwashukuru ndugu zangu wanaoniweka mjini, ndugu zangu wana Morogoro Kusini Mashariki. Mimi niseme vitu viwili au vitatu ambavyo Mheshimiwa Rais Samia ametufanyia, na ndio maana nitaendelea kusema Mheshimiwa Rais Samia, ukimfuata unafuata njia inayotoka. Leo hii sisi ambao tulikuwa tunalia na barabara yetu ya Bigwa Kisaki haijawahi kusainiwa over years. Kwenye huu uongozi wa Mama Samia tumesainiwa barabara ya kilomita 78. Mimi ninavyozungumza na wewe sijawahi kuona na nayekaa kwenye kata ya Tomondo, sijawahi kuona maji wala umeme tangu nimezaliwa. Kwenye hii serikali ya awamu ya sita tuna maji, tuna umeme. Mheshimiwa Rais Samia ametuletea bilioni 23 kwa ajili ya mradi wa Morong'anya kupata maji. Lakini pia amefikiria watu wa Dar es Salaam. Sisi wana Morogoro ndio tunahozi maji ya Dar es Salaam. Ameleta zaidi ya bilioni 100 na kwa sababu ya bwawa la Kidunda ambalo linatoka kwenye wilaya ya Morogoro vijijini linaleta maji Dar es Salaam. Lakini sisi wakazi wa Ngerengere tutakuwa wafaidika wa yale maji na sisi tutapata maji baridi. Napozungumza njia inayotoka na njia gani niizungumzie kama sio njia ya mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii mitatu yake ya mwaka huu anayotimiza leo ni mitatu takatifu, ni mitatu inayotoka.
Kwa hiyo unasherehekea mara mbili, unasherehekea jimboni kuna neema na unasherehekea mama na miaka mitatu.
Sasa naanza kumsifia mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiwa unamzungumzia Mheshimiwa Rais, unamzungumzia mama ambaye ameweza kuilea nchi vizuri. Ukiwa unamzungumzia Mheshimiwa Rais, sasa hivi hata wapinzani wako huru kuongea, wako huru kuandamana, wako huru kufanya kila kitu. Sasa ukiona unakuwa huru, unajua unaona kabisa kama hapa naweza nikafanya. Tuangalie leo hii, miaka mitatu nyuma huko watu walikuwa wanaishi Masaki kiurahisi kwa bei rahisi kwa sababu wawekezaji walikuwa wamepungua. Leo pamejaa, kila mwenye nyumba ana feel kodi yake vizuri kwa sababu ya milango imefanyaje, imefunguka. Tunaona DP World wamekaribishwa kuwekeza nchini. Tunaona bandari inakwenda kufungua milango mikubwa ya hii nchi. Tuangalie ni watu wangapi watafaidika. Tunakwenda kulisha nchi ambazo hazina bandari kama Rwanda, kama Zambia. Tunakwenda kusaidia, si ndio? Haya yote kayafanya nani? Mheshimiwa Rais. Leo hii mwezi wa 6 tumeambiwa tutakuwa na uwezo wa kutoka hapa mpaka Dodoma na treni ya umeme. Juzi wamefanya test pale. Kwa sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, kituo namba 5 ni Ngerengere, nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa nini tusimsifie Mheshimiwa Rais? Ni njia yake, njia inayotoka. Kwa hiyo mimi ninapomzungumzia Mheshimiwa Rais, mtu mwingine ambaye labda anawaza tofauti na mimi, hata ni beza tu, na sitompinga akinibeza, lakini mimi ninayo feel utamu wa Mheshimiwa Rais, yale anayotufanyia kwenye muhula wake huu, tunaona kabisa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, ampe uhai na mambo yaendelee kumwendea vizuri. Kama sisi leo hii hatujawahi kuwaza kama ikifika mwisho wa mwaka lazima tukamatwe tukajenge shule za sekondari. Ninavyozungumza na wewe hakuna changamoto hata moja ya shule za sekondari. Mimi natokea kwenye kata moja ya Mkulazi, hakujawahi kuwa na barabara kabisa. Mheshimiwa Rais alipoingia akatupiga na milioni 500 kwa kila mbunge.
Akutosheka, alipokaa kwenye kiti vizuri akatupiga na bii moja moja. Bana, mtu kama huyo njia yake si njia inayotoka. Hiyo njia ya Mkulazi haijawahi kutokea. Ndio ndani ya zama za Mheshimiwa Rais Samia. Ile njia sasa hivi kutoka Ngerengere unafika mpaka Mkulazi. Kule Mkulazi hakujawahi kuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Rais hakutosheka, akanipiga na milioni 500 usoni. Jamani, hiyo njia haitoki jamani. Hiyo ndio njia inayotoka. Niwaambieni ndugu zangu wanahabari, tunapotaka kumponda mtu tumwangalie tunamponda kwenye engo ipi. Wewe kijana unapotaka kumponda Mama Samia, angalia unamponda kwenye eneo gani. Unapopasifia ni njia inayotoka. Mimi namsifia Mama Samia, njia yake ni njia inayotoka. Na nyinyi leo mpo huru, mnafanya kila kitu kwa sababu ya njia inayotoka. Nenda South Africa tu hapo, sio mbali, katumie internet, mtandao, bila kuwa na 100,000 kwa siku hujatumia internet. Leo hapa kwa siku unatumia shilingi ngapi? 10,500. Hiyo njia haitoki. Mnataka nini ndugu zangu? Njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka. Asante sana.
Asante.